Ambayo ametenda kwangu.
That he did to me.
Amen. Kwa juu ilikuwa sijui niseme hayo.
Because I don't know even how I can say it.
Ilikuwa saa jiwe kwangu.
It was like a stone to me,
Lakini vraiment
but really,
tulianza kanisa siku ya tatu,
we started the church, it was on Wednesday, and we got prayed for.
bakatuombea, wakasema tena kanisa hapa ni siku ya 4, kia tena hapa siku ya 4.
And they said we're going to be again on Thursday. We came on Thursday.
Nikaona uwepo wa Mungu.
And then I saw the glory of God.
Eva, namshukuru Mungu.
I said thanks to God.
Na kingine ndasema
And one more thing I can say.
pastor wetu hapa naona sasa vile alikia juu yangu.
Our pastor here, I know he only came for me.
Ya mimi naona sasa vile alikia juu yangu.
I know he only came for me.
Ya namshukuru Mungu.
I said thanks to God.
Kisi nilikuwa nasikia mumwili.
The way I was feeling in my body, I don't know really.
Vraiment sijui. Nilikuwa maana nasikia sasa lumwili kwa sasa vile lubombe.
I was feeling like my body was just a bomb.
Nilikuwa nasikia saa kitu hapa.
I was feeling like something is in the heart.
Kiko kyapatapata hapa maana asikuwa napumua.
I could not breathe easily.
Ikafika siku gani? Monday.
When it was on Monday,
Nikaomba, niko naomba usiku.
I was praying at night, and then I slept.
Hapo nikalala. Lakini sikusikia amani usiku kama leo.
I could not feel any peace at night.
Nikakuwa nasikia sasa vile manake niko na pepo ya mauti usiku.
I was feeling like there is a spirit of death around me.
Nikasema Mungu nini hii?
And I told God, what is this?
Mbona nishaomba Mungu?
I have prayed God a lot.
Nikasema hata basi sitalala.
And I said, I won't sleep.
Nikaikala.
And then I stayed awake all along.
Lakini hata nilikala sikupata amani.
Even though I was awake, I never got any peace.
Niko nasikia tu saboga mumwili yangu manake na mroho.
I was feeling so fear in me, even in my heart.
Nasema manake sasa leo ndakufa.
And I was myself, am I going to die today?
Nikasema tena pana sitakufa bali nitaishi.
And I said, I won't die, but I will live.
Basi nikaendelea kusikia sasa kabisingisi kanibebaka.
But when I was taken by the sleep, I felt like they are tying me on the neck.
Nikasikia saa bananibana humu mshingo huku nyuma. Kweli bakanishika kabisa.
And really, I was very tight.
Nikashindwa kisa kufanya shingo hivi kuigeuza.
I didn't even know even how to shake my neck.
Nikasema tena nigeuze vikashindikana.
For me to shake my neck was very difficult.
Yo, nikasema ni nini hii?
And I said, what is this?
Nikalamuka nikaangalia kusimu saa 8 ya usiku.
I woke up, it was around 2 a.m.
Nikaanza omba tena.
And then I prayed again.
Nishachia alama
Haya nenda. Haya nenda. Haya nenda kijijini. Nenda. Nenda. Nenda kijijini. Rudi. Rudi ulikotoka. Awe huru huyu mtu. Wewe. Wewe toka haraka. Out. Out. In the name of Jesus. Na kunyonga. Kufa. Kufa.
ya saa 8 ya usiku.
I have my alarm to wake up on 2 a.m.
Nikaanza omba.
I prayed, prayed, prayed.
Nikaanza omba. Niko naomba lakini niko nasikia tu boga.
I was praying and being afraid at the same time.
Nikasema hata hivi shindo kwa jina la Yesu.
And I said, no, this must fail in Jesus' name.
Nikasema Mungu we.
And I said, my God.
Hapo lakini nikakiona ndoto.
But I
Kabisa kwanza.
Nini?
Tulikuwa tunakutega, tulikuwa tushakuanzia.
Eh? Eh?
Tukataka tukumalize.
Eh? Unasema
Tukataka tukumalize.
mlikuwa mnataka mnimalizie?
Tukumalize.
Eh? Mnimalizie mimi? Eh? Sasa leo mnataka mmalizie nini?
Tulikuwa tunataka tukumalizie.
Eh?
Yo, na kitu
Eh? Sasa leo ndio mnamaliziwa. Fire! Jesus name. Fire! Jesus mighty name. Fire! Ufe. Kwa jina la nani? Moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Moto. Toka usirudi tena. Toka usirudi tena. Toka usirudi tena. Kwa jina la Yesu. Toka usirudi tena.
had a vision.
Banakuya hapa baba.
They came my father here.
Akaombea watu, nikaona tuko naingiza watu anawaombea, naingiza watu anawaombea, akaingiza watu anawaombea, watu wako napona.
He was praying for people and people were getting healed.
Sasa nisikia akasema pako mtumishi mwiko anakuya hapa, nikasema Bwana mimi na mimi sitashinda kanisa, acha tu niende.
When I heard the servant coming, I said I will also go.
Kweli hiyo siku ya nne niliona mkono wa Mungu.
Really, on that Thursday, I saw the glory of God.
Nilikuwa nasikia kitu muroho, sijui niseme aye, kama ngungulu ya mai.
I could feel something in my heart like a gallon of water.
Hii mgulu ya kushoto ilikuwa ishavimba mligoti.
My left leg was already swollen.
Yaani nilikuwa natembea ni ile nguvu tu ya kianamke.
I was walking just by the power, energy of a woman.
Na humu mshingo mpaka nikaita mama pastor, nikamwambia mama pastor niangalie kwanza humu, akaniambia neva, mbona humu kama walikushika kabisa mikono inaonekana. Nikamwambia
And I told my pastor, please look at me. Maybe something is wrong with me.
sikulala usiku, lakini nilifika hapa jeudi nikakutana na Mungu.
Told him no. I told him not. I didn't sleep at night. I came here on Wednesday, and then I met with God.
Vraiment namshukuru Mungu sana.
I say thanks to God.
Amen.
Na wengine wote wagonjwa wenyewe wako na magonjwa makali, mitego nini, yani basi give up kuomba Mungu, Mungu atawa.